Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata na milele. Ni kwa neema tu mtoto wa Mungu niweze kupata nafasi hii, nawe uweze kupata nafasi hii, maana kuweza kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, mimi na wewe tungali hai, sio ujanja tungeweza utumia, wala sio cheo, wala sio elimu, wala sio fedha, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Tumepewa taarifa au tumejionea wenyewe kwa macho, wengi wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa waovu kutuzidi, sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini yote yanatimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ambaye tumepewa nafasi hii na muda huyu, ili Mungu ametuongezea muda huyu au saa hii ambao muda wetu bado ukamilika kumalizika, basi tumwambie Mungu aende kutuongoza katika njia zake, tuende kutenda mema, kutenda kulingana na matakwa yake wakati tunaobakiza kuishi, na tumwambie asante. Basi karibuni mtoto wa Mungu, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, ungane nami kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Wewe peke yako unastahili utukufu na heshima. Haleluya. Tuombe. Baba Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tulitukuze jina lako, maana wewe peke yako ni mtakatifu, wewe ndiye uliye, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo, hakuna atakapokuwepo hata milele. Wewe peke yako unastahili kuhimidiwa, unastahili kuinuliwa, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Baba, tunakutukuza kwa kuiona siku ya leo, kwa kuifikia saa hii tungali hai, maana ni kwa neema tu kulala kuamuka. Nalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako, tunaungana na wamalaika na maserafi tukisema wewe peke yako unatosha, unastahili pokea utukufu na heshima. Bwana, ongezeke Mungu wetu, Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka. Asante Baba kwa fadhili zako, asante Baba kwa rehema yako. E Mungu wetu naishi, asante kwa ulinzi wako, maana wewe ni bendeleza, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, hatuna Mungu mwingine, na ndio maana tunajiweka mikononi mwako, na hata muda tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Uturehemu Bwana, ututakase na utusafishe. Na uleta moyo wangu kwanza mimi binafsi Bwana, nipeleleze, unanijua vema, unajua huduma uliyoweka ndani yangu, unajua ukaa kwangu na kusimama kwangu, unajua kuongea kwangu na kufikiria kwangu. Bwana, mahala ambapo naona sikuwajibika kama ungetaka niwajibike, naomba nioshe, nitakase, nifinyange kwa damu yako ya thamani. Fua moyo wangu, maana moyo wangu uko wazi. Nivike moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama lolote, ili Ibilisi asipate nafasi ya kunishitaki, bali nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana ninasema ukiniosha na kunitakasa, ukinivika moyo wako, nifinyange, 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 niumbie moyo unaofanana na moyo wako, unireweshe kwa Roho Mtakatifu, unijaze Roho wako bila kipimo. Bwana, ninamleta mtoto wako. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutembea katika njia zako. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu muda na saa hii, mtoto wako wa kiume na kike, ambaye amekubali usogelea kiti cha rehema, Ametambua, ameona dhambi yake kimsumbua maishani mwake. Anapolala, anapoamuka, anapofikiria, anaposimama, anaiona ikaandamana naye mbele zake, lakini ameamuru, amechukua mwamuzo wa kuiacha, amechukua mwamuzo wa kusogelea kiti cha rehema. Bwana Yesu kamurehemu, umutakase, umusafishe, uweze kufuta na jina lake katika kitabu cha hukumu na liweze kuwekwa katika kitabu cha uzima. Maana wewe kwa damu yako Bwana Yesu, wewe ndiyo sadaka iondoayo dhambi. Bwana, ninaomba mfanye kuwa kiumbe kipya, muvike moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili aweze kustahili, ili aweze kustahili mbele zako Bwana, na maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili ya mazoezi wala sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uonekane ndani ya neno lako Bwana. Na ndio maana ninakusihi, nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, nireweshe kwa Roho wako, niwezeshe basi akamratibu tena msikilizaji wangu, nijaze kama vile utakavyo, nyunyuzia midomo yangu ili nisinene mimi, wewe nikanene kama vile ulivyokusudia ninene siku ya leo. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze, nitumie kama chombo kama utakavyo. Naomba muongoze msikilizaji wangu, mupe ufahamu na kuelewa, ili neno la leo na ujumbe wa leo ukaweze kubadilisha maisha yake, ukaweze kumuinua tena, ukamupe kuweka hatua na mbele. Asante Bwana Yesu. Achia malaika wako azunguruke mahali hapa, achilia mwangaza na wingu wako ifunike maeneo haya. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii Ibilisi akasikie mwenyewe na utawala wake wote, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninaenda kufunga mbinu na ujanja wote wa ulemevu shetani angeweza upitia kwa ajili ya kuizuru ibada hii ya maombi au kumuzuru msikilizaji wangu katika muda na saa hii. Nami nimesema, nimeamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, milango na mbinu zote ziende kufungwa. Sika saka rika saka sika saka rika saka rindarabasaka rika saka. Ujanja na mbinu zote zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana wewe ndiyo unaotosha, maana ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa kibali hiki muda na saa hii. Ninachukua nafasi ya kwanza kuwashukuru au kumshukuru kila mmoja, wale ambao wanaendelea kutuombea, wale wanaendelea kuniombea, kuombea watumishi wa Mungu, wanaendelea kuitangaza habari njema. Kila mara ninasema, mtoto wa Mungu, inawezekana unanifahamu au haunifahamu. Wewe ambaye unapokea ujumbe huu, na kuomba ukaniombee, maana huduma hii haiwezi bila maombi yenu. Bila maombi yenu. Ibilisi anaipinga sana, anapitia kila mbinu, lakini kwa sababu ya maombi yako mtoto wa Mungu, Mungu anaenda kutenda makubwa. Maana Ibilisi afurahia anapona watoto wa Mungu wanaenda kufunguliwa, watoto wa Mungu wanaendelea kubarikiwa, watoto wa Mungu wanaenda kufarijika, wanaenda kukutana na neno lile ambao unakuwa na hitaji ndani ya mioyo yao, na Ibilisi naye hawezi kafurahia. Lakini ninashukuru sana na kwa wale ambao wanatuambia wazi kwa wazi kama wanatuombea. Mwenyezi Mungu aende kuwabariki. Ninaomba Mungu aende kuwatia nguvu, aende kuwajaza afya, na aende kuwaongoza tena, na wape tena kumaliza vema, na siku moja mvikwe taji ya ushindi, na tuweze kukutania katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tunazidi kuwaombea na sisi, ila usisahau kuniombea. Inawezekana ni kweli haunifahamu, Ila umepokea ujumbe kupitia watu wengine au kunapita kwenye YouTube ukakutana na video hii, naomba uniombee usiku na mchana, usisahau kuniombea. Enda kuniweka mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu ataendelea kunijaza na kunipaka mafuta zaidi na zaidi kwa sababu ya maombi yenu. Maombi yenu ni muhimu zaidi. Maombi yenu, ninarudia, ni maombi yenu ni muhimu zaidi. Mtoto wa Mungu, usisahau kuniombea. Niombee usiku na mchana. Ila na sisi tunawaombea. Ombea watumishi wa Mungu wote, kwa wale walio kwenye magrupe mnaopokea ujumbe kutoka watumishi wa Mungu tofauti. Endelea kuwaombea ambao tunatumika pamoja, tunasaidiana kwa kuendelea kuisambaza habari njema ili watu endelee kusonga mbele na ukua katika kiroho wakati tuko katika safarini na maandalizi ya kuelekea mbinguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Bwana. Ila sisahau tena kwa wale walioniunga mkono, kwa wale wanaonisaidia wakati unaposikia kwamba ninaenda kwa habari njema. Naamini kwamba na muda na saa hii wanaojua na kutambua kwamba tunaandaa safari mwezi wa 6 kwa ajili ya huduma. Basi kwa wale ambao wako tayari kuweza kuniunga mkono kwa ajili ya kukamilisha huduma hiyo, basi Mwenyezi Mungu akubariki. Yule ambaye aliweza kunisaidia, ninaendelea kuwaombea tena. Ninaamini kila mara ninakuambia kwamba ninaomba unaotaka kuniunga mkono, naomba kwanza omba, shirikisha Mwenyezi Mungu. Maana kila kama nilivyosema wiki iliyopita, maana ukiniunga mkono baadaye unakuwa na manunguniko, itakuwa bure. Lakini omba, Roho wa Mungu akikuelekeza utaweza kutoa na kile unakitoa katika moyoni na kinabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa kunatoa ukijua ni kunaunga mkono kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukitoa bila kujua, bila kutenga muda kwanza kuomba, bila kutenga muda, itakuwa ni bure. Na tena kama vile usiseme kwamba unao wengi wanaodanganya kwa sababu umetoa kwanza, na endelea kujiepusha na uovu na dhambi, ili hata na msaada wako unaosaidia kwa ajili ya habari njema upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu, ili isikuwe sadaka ya bure. Mtoto wa Mungu, basi Mungu anapokuelekeza na usema kwamba unastahili kuniunga mkono, unaweza kuwasiliana nami au unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Ninasema asante kwa wale wote ambao wameweza kutunga mkono. Basi Roho Mtakatifu aende kuwajalia neema, Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwaonesha njia zake, aende kuwaonesha rehema zake, na aende kuwa pamoja nanyi, awabariki, abariki kazi yenu, abariki mnaolifanya, aende kuwapa afya na kuendelea kutumika na kumtumikia kama vile Mwenyezi Mungu atakavyo. Amina. Basi na muda wa leo tunafikia ujumbe wa siku ya leo, ambao ujumbe wa leo unatuonesha kwamba mateso ya Yesu alituletea uhai. Alituletea uhai. Tunaendelea na kipindi cha Karisma. Tunaelekea katika safari ya kuelekea Pasaka, kusherekea Pasaka na kusherekea mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana singekuwepo Pasaka, leo singekuwa mahali hapa. Singekuwa mahali hapa, ingekuwa ni uongo. Lakini kwa sababu huyu ambaye aliteseka, kazi aliyoianzisha huyu Kristo, kwa kubali kujitesa, kwa kubali kujiachilia msalabani, na ndio maana nasi tunashuhudia ukuu wake, utendaji wake, kama anaishi na akiishi, nasi anatuitia kumfuata, tuwe wafuasi wake, tuwe watoto wake, na tujue kwamba tuko yeye aliyetufungulia njia ya kuelekea mbinguni ni huyu Yesu. Na usirie, maana yake unapita katika magumu, katika changamoto, lakini tujue kwamba huzuni zetu zote Yesu alizibeba. Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya 53. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53. Sura ya 53 nitasoma mstari wa 4 hadi wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo alivumilia machozi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, Amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimutwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno inakuja kutusaidia tena kwenda kutafakari upendo wa Yesu, kutafakari ni wapi tumepata uponyaji. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana nikisoma yeye mstari wa mwisho naposema kwamba lakini Mwenyezi Mungu alimutwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Maana Kristo alikubali kubeba dhambi ambazo uovu wangu, uovu wako, ambao tumestahili sisi wenyewe, ambao tumetenda huo uovu kuubeba, lakini alikubali kudharaulika, alikubali kuteswa, na wengi waliona kwamba anateswa na Mwenyezi Mungu, lakini hawakujua kama ndio sadaka ambaye Mungu kwa upendo wake amekabidhi ulimwenguni ili tuweze kukombolewa kupitia yeye. Haleluya! Maana yeye amekuja kama nilivyosema wiki iliyopita, alikuja kuiondoa ile hati ya dhambi ya maovu ambaye ilikuwa inalishtaki, ambaye ilikuwa inakushitaki kuelekea mbinguni, kuelekea kukaa pamoja na mwana wa kondoo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ila ikiwa umekataa wokovu unaopatikana ndani ya Kristo, wewe mwenyewe ndio unazuia na kuifunga ile njia ambaye Kristo aliifungua kwa kuweza kujeruhiwa, kwa kuweza kuteseka. Alikubali kuchukua uovu wetu, alikubali kuchukua dhambi zetu. Inawezekana na leo tena ninakwambia, inawezekana unanisikia lakini ungali unaishi katika hali ya uovu. Ninasema kwamba Yesu anakuhitaji. Yeye anakuambia, na hasa kipindi cha Kwaresma, yeye anakuambia amekubali kubeba uovu wetu, alikubali. Ni maandiko nasema, maana lakini Mwenyezi Mungu alimutwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Sisi wenyewe tulistahili kubeba uovu wetu, lakini Mungu kwa upendo wake alikubali kuutwika mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ambaye alitukabidhi awe sadaka ya kuondoa dhambi zetu. Haleluya! Inawezekana na muda na saa hii ungali unaishi katika hali ya uovu, bado hujatambua umkaribishe Kristo abadilishe maisha yako. Inawezekana we ni Mkristo kwa jina, kwa sababu unasema nimebatizwa, nimepata iparamara, ninaelekea, naenda kanisani, lakini dhambi naendelea. Hiki tungali katika kipindi cha Kwaresma. Naamini sogelea kiti cha rehema, sogelea kiti cha rehema, ukubali kumkabidhi Yesu. Kubali kumkabidhi Yesu kila aina ya uovu, aichukue msalabani, aichukue msalabani. Anakuhitaji. Usiseme haiwezekani nisamehe, maana mimi ni kahaba, maana mimi nimezini na watu ambao siweze kuhesabu.
Maana mimi ni mshirikina, maana mimi ni mwenye choyo, maana mimi ni mwenye wivu, mimi nina hasira, natukanana, nina matusi ya ajabu ajabu, mimi nimejaa tamaa. Yesu hashindwi na jambo lolote. Kubali kumkabidhi mzigo ambayo unakutesa, hiyo dhambi ambayo unaiona usiku na mchana. Umekosa utulivu wa moyo. Yesu anahitaji kukupa utulivu wa moyo, anahitaji kusaidia, ila hata leo turumbeta ikilia uweze kwenda pamoja naye. Haleluya! Sijui unaweza kujua na kutambua nyakati tunazozielekea kila mara, maana maandiko aliyokuwa naandikwa yanaendelea kutimilika, lakini wewe huwezi ukayaona kwa macho kama ulimwenguni unaelekea wapi, ni nyakati gani zilizotajwa au zilizotabiriwa mwanzo tunazozifikia kwa sasa. Ila ninaokuomba, ingekuwa heri tengeneza maisha yako dada, kaka, baba, mama. Tengeneza maisha yako ya kuungana na Kristo. Kristo anakuhitaji, anahitaji kufanyizie, akuumbie moyo mpya, moyo mpya. Maana alikubali kupigiliwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Alikubali kuzibeba huzuni zetu, alikubali kubeba mateso yetu. Haleluya! Kwa nini tunalia? Kwa nini tunakuwepo kama hatuna Baba wa mbinguni aliyotupenda, akamwacha mwanake wa pekee, akamtoa mwanake wa pekee? Ni nani anaweza kutoa mtoto wake kwa ajili ateseke kwa ajili ya wengine? Unaweza kutoa mume wako, unaweza kutoa mtoto wako au kumtoa mke wako. Ni nani anaweza kumtoa? Ila teseke, atukananwe, atemewe mate, apigiliwe msumari kwa ajili ya wengine. Hayupo hapa ulimwenguni, hayupo. Asije kajidanganya kwamba yupo, hayupo. Ambaye alikubali, anaweza kukubali kuwa hivi, anaweza kukubali kuteseka, anaweza kukubali kudharauliwa na watu, kudharauliwa na watu, kuteswa, kupigiliwa msalabani. Ni nani? Upendo wa Mungu hatuweze kuulinganisha na kitu kingine. Upendo wa Mungu hatuweze tukaulinganisha na kitu kingine. Upendo wa Mungu hatuweze tukaulinganisha, hatuweze tukaulinganisha na kitu kingine. Upendo ambaye Mungu ametupenda ni upendo wa ajabu, ni upendo ambaye hatuweze kuupima. Na ndio maana kwa nini unateswa? Sijui unapita katika njia gani, mateso na shida. Yesu anahitaji mkabise. Yeye alichukua huzuni zetu, alikubali kujeruhiwa kwa sababu ya uovu wetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Muletee haya ambaye anakutesa, muletee haya ambaye amekusumbua, muletee haya yote. Na ikiwa tena yeye ndiyo sadaka letu, ndilo jina ambayo tumepewa tunaokombolewamo, ni jina la Yesu, jina ambayo imejaa utukufu, jina ambayo imejaa mamlaka na nguvu. Maana kwa sababu alikubali kwenda msalabani, alikubali kwenda msalabani. Na ndio maana kwa sababu ya ushindi katika Wafilipi sura ya 2 kwanza mstari wa 5, yeye alijinyenyekesha, alijinyenyekesha. Na ukienda hadi mstari wa 10 hadi wa 11, inaonekana kwamba kwa kuwa alijinyenyekesha hadi kifo msalabani, na Mungu alimupa jina lililo juu ya majina yote, na kwa jina la Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa mbinguni, duniani, chini ya dunia, kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu aliyomtoa. Haleluya! Kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu, kila lugha itakiri kama Bwana, kama Yesu ni Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Unakubali kama Kristo anaweza kukusaidia, na hata katika changamoto unazozipitia, shida, changamoto za magonjwa, za matatizo, matatizo kazini, matatizo nyumbani, magonjwa yanaingia, unaolifanya liende, kila unaolifanya halikuwe na maendeleo. Lakini mwambie Yesu, Wengine na wameteswa na unaendelea kuiona dhambi inaandamana na wewe, lakini unaendelea kuivaa, unaendelea kuipendeleza, unaendelea kuipenda. Leo ninakutuma mwana mtoto wa Mungu, kubali kumpokea Kristu akuwe Bwana na Mwokozi, ili maisha yako yabadilike, ila hata leo ukifa, ili muone Yesu. Hata leo turumbeta ikilia, mwana wa kondoo ikuja akikuja, ili uweze kuinuliwa kumwenda kumlamia. Hilo ndio tunaitiwa tafakari, tafakari, maana ninaitiwa ni tafakari siku kwa siku. Niko tayari hata muda na saa turumbeta ikilia, ili niishi katika maisha ya imani nikijua hata nikifa muda na saa hii ninamuona Bwana Yesu, ninakaribishwa na Mwokozi. Au turumbeta ikilia, tunaenda pamoja naye, maana yeye alinifia, maana yeye alinitesekea ili niweze kupata uzima wa milele. Alikufa kwa ajili tupate uzima wa milele. Aliteswa maana kaiondoa ile hati ambaye ilikuwa inanishitaki, ambaye ilikuwa inakushitaki usiuone ufalme wa mbinguni. Ila kwa sasa hivi, kwa kuwa wokovu uliletwa na Kristo, wewe mwenyewe ndio unaweza ujishitaki. Ila sitaki uweze ujishitaki. Sitaki ili Kristo ikuja uchukua kanisa uweze ubakia. Ili leo ukikuja uweze ubakia. Na ndio maana mtoto wa Mungu naonisikia wewe ambao unaishi katika maisha ya kupenda ulimwenguni, ya kupenda ulimwenguni, maana pendaye ulimwenguni ni adui wa Mwenyezi Mungu. Apendaye ulimwenguni ni adui wa Mwenyezi Mungu. Nilizungumza siku zilizopita nikasema kwamba maana ukimpenda Mungu utakuwa adui wa Ibilisi. Ila ukipenda Ibilisi, ukipenda ulimwenguni utakuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Utakuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Chagua, nyosha mkono mwenyewe, ukubali aliyokutokea maji na damu, ukubali aliyotoka maji na damu kwa ajili yangu. Alitoka damu, maji na damu kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ukubali kumfuata, hautakuwa umekosea. Hayo mengine unayoyatamani na yajua, hayo ambayo unayafikiria moyoni na yajua, hayo ambayo unaitamani yeye anajua, yeye anawatawala, yeye anawalisha wanyonge. Haleluya! Kwa nini unanungunika? Kwa nini unakufa moyo? Yesu anakuhitaji. Mupe maisha, mupe moyo wako, mupe roho yako, mupe maisha yako, mupe hayo ambayo unaona ni magumu, mukabisa Yesu akutawale. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Saidia wengine kwenda kupata ujumbe ili uweze kuwasaidia. Lengo letu ni kwamba sisi wote tukombolewe, sisi wote twende mbinguni, tukubali kuishi wokovu wa Kristo, na siku moja tumuone mwana wa kondoo, na siku moja tukae pamoja tuimbe hosana pale mbinguni, tukikuwa pamoja na mamalaika na maserafi na vikundi vya mazee waliotutangulia. Amina. Basi tunafikia kipindi kingine, kipengele kingine ambacho tunaenda kuinua mahitaji. Tunainua mahitaji na hasa tumwambie, maana yamesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sijui unapita katika hali gani, lakini ingekuwa heri mwambie niguse, na akikugusa utapona, utakuwa salama kabisa. Inawezekana unajua yale ambayo unayapitia, unaona kama ni changamoto kwako, unaona kwamba haiwezekana kwako, unaona ni mlima, unaona ni milima, au unaona ulimwengu umekuangukia kwa sababu ya shida, shida ya magonjwa, shida ya ndoa yako, shida kazini, shida ya wajirani wako. Unaona ni mzigo mkubwa, unalia, unatoa machozi, unakosa sehemu ya kukimbilia. Wengine wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, lakini ninakualika mkimbilie Yesu, mkimbilie Bwana wa mabwana, mkimbilie huyu ambaye amepewa jina linalozidi majina yote, mkimbilie huyu ambaye tumepewa. Maana ulimwenguni, maandiko Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 nasema ulimwenguni hawajapewa jina lingine, chini ya ulimwengu hakuna jina lingine tulopewa. Binadamu hajapewa jina lingine anaweza kukombolewamo, anaweza kupokea wokovu, ni jina la Yesu. Unakubali Unamwambia leo niguse, nitakuwa salama. Unakubali kuamuru kumupa maisha yako, unakubali kujitoa, unakubali kuvaa moyo wake wa unyenyekevu, unakubali kuvaa moyo wake wa upendo, unakubali kumupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, unakubali kuongoze, unakubali kutawale, unakubali kuguse. Mwambie niguse leo, na ukinigusa nitakuwa salama. Hakika kikugusa utakuwa salama. Haijaisha tena ni mgonjwa. Inua mkono wako juu, mwekee mgonjwa nao mtunza. Ikiwa ni mwenyewe, shika mahali unapoumia. Ikiwa ni mjamzito, shika tumbo lako, muwekee ambaye unamsimamia, muweke mgonjwa huyo. Ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni ndugu rafiki ambaye ni mgonjwa, au we mwenyewe, inua mkono mahali unapoumia. Amini. Unaamini namna gani? Au una mashaka? Unaona magonjwa, unaona kwa sababu ni kansa, kwa sababu ni magonjwa ambao ni magonjwa ya figo, ni magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari. Umeshaweka kichwani, unasema kwamba ya magonjwa apone. Maana ukiweka kichwani hivi na kuwa hivyo hivyo, lakini maana yake hujaelewa ukuu na mamlaka yalimo ndani ya jina la Yesu. Kama huyu Yesu alikugusa leo, utakuwa salama. Utakuwa salama. Wewe si utakuwa wa kwanza ambaye amegusa. Amegusa wengi kadhalika, na ataendelea kugusa, maana ndio kazi yake. Yeye anasema niite wakati wa taabu, nitaitika, nitakuokoa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu tena, na neno hili naenda kumuponya, maana wewe ambaye ulijeruhiwa, ulibeba huzuni zetu, na siku ya leo kuna mbana hitaji ubebe huzuni zake. Kuna mama, kuna baba natoa machozi analia, maana natoa machozi, analia mchana usiku na mchana, anahitaji msaada wako Bwana, na usinyamanze kimya katika muda na saa hii. Kuna mbaa kuweza kulala na maumivu, kuna mbaa anasumbuliwa na magonjwa ya mifupa, ya mishipa, magonjwa ya paralizi, wanaosumbuliwa na magonjwa Bwana, na hasa ninaomba kwanza waponye magonjwa ya roho, maana akipona roho na magonjwa ya mwili atapona. Muponye ambaye anahitaji kupona magonjwa ya pepo, uondoe pepo iliyo ndani yake ya usharati, pepo ya uzinzi, pepo ya wivu, ya jarusi, ya majivuno, ya ubaguzi, ubaguzi wa kabila, wa nchi, wa mkoa, ukula rushwa, moyo mudomo wa matutsi. Anahitaji muguse, anahitaji mumbie moyo mpya, amehitaji kabisa. Leo anahitaji ufuta jina lake katika kikundi cha makahaba, kikundi cha washirikina, kikundi chenye majivuno, maana ameelewa kwamba tumekuja ulimwenguni bila kuwa na kitu chochote, na tutarudi kwako Baba bila upeleka chochote. Na ndio maana ameamuru ukabisa moyo wako, ameamuru kabisa moyo wake, ameukabisa mikononi mwako Bwana. Usinyamanze kimya, ondoa moyo uliokuwa kama jiwe, ukamupe moyo wa unyenyekevu. Orobasandarabasika rabakandarabasika korobosokorita rabakandarabasika okondarabasaka limakasaka. Mungu, ninasema asante kwa wale ambao unaenda kuwapa moyo mpya, kwa wale unaenda kuwapa unyenyekevu, kwa wale unaenda kuwapa ujasiri, kwa wale unawavika moyo wa upendo, moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Watembelee basi ambao wanahitaji uponyaji, ambaye wanateswa na magonjwa, maana wameyaona magonjwa akiwa ni mlima, wametoa machozi, wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, homa ambayo imewatesa. Wengi wasikia wajua hata ni magonjwa gani. Wameenda hospitalini, wamecheketi, lakini hawajaona magonjwa. Wamejaribu kupima kila aina ya vipimo, hawajaona vipimo, hawajaona magonjwa gani.
Bwana anahitaji mguse, na leo atakuwa salama mtoto wako wa kiume na kike. Bwana tembea hapo hospitalini, tembea mama huyo, baba huyo, kijana huyo, tembea hapo nyumbani, tembea mara hapo iko ofisini lakini anaumwa, iko kazini lakini anajisikia mwili unawasha. Bwana usinyamanze kimya, tembea Bwana Yesu, nyosha mkono wako juu ya watoto wako wanaoteswa. Bwana anahitaji uguswa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mishipa, Bwana anaosumbuliwa na vichomo, Bwana mahali popote naposema, anaosumbuliwa na ukimwi, amesumbuliwa na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya upunguliwa na kupunguka damu, maana kupunguka maji, ukamjaze maji mapya, muongezee damu Bwana, damu isiyopunguka. Mtoto wako wa kiume na kike, mugusa ambaye ana shida ya maini, ana shida ya roho Bwana, ana shida ya presha, anasumbuliwa na kisukari. Mungu haujashindwa na jambo lolote. Yesu haujashindwa na jambo lolote, maana umeahidi kwamba wewe ambaye umepigwa, kwa upigwa kwao tumepona, tulipona roho na mwili, na ukamponya roho na mwili mtoto wako wa kiume na kike. Bwana ikara baba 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 sika, I command you Jesus Christ, oro parabasaka rindarabasaka, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kapite ndani ya tumbo lako, ikapite ndani ya ruwavoni mwako, ipite juu ya kichwa chako, ipite juu ya shingo lako, ipite juu ya mikono yako, ipite ndani ya miguu yako, inapita damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita, ikanyoshe tena. Mwambie kuguse, mwambie niguse, nitakuwa salama. Yesu kamfinyange mama huyo, mfanyizie operation mahali ambapo Bwana alikuwa anjue msaada unatoka wapi, hata na uwezo Bwana kujitibisha. Gusa, gusa viungo vyake, mfinyange, maana wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi Bwana. Atakuwa salama, atakutukuza, atakutukuza. Tumbo ikaachilie, estoma ikaachilie kabisa. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninaachilia uponyaji Bwana, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tumbo ikanyamanze, estoma ikanyamanze Bwana. Fungua hata aliyokuwa na kichefuchefu, hawezi hata kula Bwana. Katika siku ya leo aanze kula Bwana, mfungue midomo yake. Mungu katende, Mungu katende kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, endelea kutembea Bwana, endelea kutembea watoto wako, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine ambaye mwili kuna washa, na achilia damu ya Yesu, nafuta magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya ushirikina ambaye ameteswa na mguu, mguu na washa, maana darabasa ndarabakasa karimokota, ninaponda kwa damu ya Yesu, naponda kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, nafuta kabisa, nafuta kabisa, nafuta, ninatamka uzima. Pokea uzima, nasema pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi tunaenda kuomba Bwana kwa ajili ya wajawazito, muda na saa ambao nahitaji tena waguse. Gusa mama huyo, gusa hata ambao amezidisha muda. Bwana gusa weze kujifungua salama. Gusa walio hospitalini wajawazito, gusa wanahitaji kujifungua salama Bwana. Gusa, gusa, gusa Bwana. Namuweka kiumbe hicho kilo ndani ya mama huyo, ninaweka mama huyo, natamka uzima juu yake na juu ya kiumbe chake. Watapojifungua mwezi huyu, wiki hii Bwana, wanayefungua siku ya leo Bwana, wote na waweke mikononi mwako Jehova Jire, maana wewe ni peke yako Mungu, wewe ni peke yako Jehova. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, endelea kuwasaidia Jehova, waguse wa mama baba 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 sika ritara baba baba basaka rindarabasaka rimakasaka robokosaka rindarabasaka. Asante Bwana kwa ajili ya wajawazito, asante Bwana kwa wanatapojifungua salama. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Fungua vizazi Bwana vya watasa, fungua vizazi vya watasa ambao wanaendelea kutoa machozi, wanaendelea kuweka Tumaini kwako Bwana, nami nina imani na neno lako Yesu, ukaendelee kuwagusa gusa, uendelee kuwagusa Bwana, ili vizazi vikafunguke. Fungua tumbo za watasa Bwana, ili waweze kutukuza. Shetani kaangamie. Nandarabaka kondorobokota rimakata rimakasa korobokosika. Mungu na utukufu utapokea Bwana, na shukurani zote ni zako Bwana, bila kupungua, maana wewe unapenda, wewe unatosha Jehova Jire. Bwana ukawapa amani. Tunahitaji amani katika ulimwenguni. Tembelea mataifa, viongozi wanaosumbuliwa Bwana. Mandarabasika rabasandarabasika rabasaka. Tembelea Bwana ukawape hekima kutoka mbinguni. Ondoa Bwana uwaji Jehova Jire, uwafariji wakimbizi, uwasaidie wakimbizi Bwana. Toesha vita, angalia shetani anaoandaa kwa ajili ya ulimwenguni Bwana, yale nayo yandaruka yatuepushe Mungu wetu. Leta amani Baba ulimwenguni, watembelee watoto wako, tembelea wafalme, viongozi wanaosimamia haki ya binadamu Bwana, ili waweze kubadilika. Badilisha mawazo yao na mipango yao, poromosha wanaowaza mawazo ya uwaje Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Borobasaka rabasaka ritarabakandarabasaka rimakasakorokoto rindarabasaka kosakarabasindarabasikorobokota. Bwana, tunahitaji amani Jehova, kwa jina neno lako itaenea ulimwenguni utakapoweza Bwana. Ulisema kabla ya yote ni lazima injili ikahubiriwe ulimwenguni mzima Bwana. Ndarabasika korondarabasaka rabasakorobokota ramasika. Bwana, wachilia amani ndani ya mataifa, achilia amani ndani ya watoto wako. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, utukufu na heshima ni vyako. Mupe amani, anahitaji amani kazini, anahitaji amani nyumbani, anahitaji amani ndani ya familia yake, ndani ya wajirani wake, mahali popote alipo. Maana wewe ni Shalome, wewe ni Shalome, Mungu wa amani. Achilia amani Bwana, na utukufu na heshima itakurudilia. Usimupite binti huyo anahitaji kuolewa, kijana huyo anahitaji kuoa. Bwana wasaidie, wanahitaji kazi, wawezeshe Bwana. Tawala mahitaji ya watoto wako, unayafahamu, unayajua Bwana, ukakamilishe moja baada ya nyingine. Musaidie Bwana, anahitaji kazi, anahitaji uchumi wako inuke. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache na wewe unajibu kwa wengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi nikutakie weekend njema. Uende kutafakari na usilewe peke yako neno hili. Saidia wengine ili tusaidiane, maana lengo letu ni kusaidiana sisi wote katika safari ya kuelekea mbinguni. Barikiwa sana na mtoto wa Mungu unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ila mimi na wewe tuendelee kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Bwana kubariki. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Asante tena. Asante kwa kuendelea kuambia na wengine habari njema, ndugu na warafiki. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na weekend njema, mtoto wa Mungu. Kwa heri. Amina.